Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Tigoni, kaunti ya Kiambu, familia ya Joseph Kimani inaomboleza vijana wawili. Johnson Karoga wa umri wa miaka 26 na nduguye Kelvin Kimathi wa miaka 24 walitoweka Jumatatu wiki jana walipoenda kutazama mechi ya kandanda.
Monday hakuweza kuingia kazi, nikamtafuta kwa simu asubuhi, sikumpata. Jioni nikatuma vijana wapitie kwake waangalie kama ako nyumbani, hawakuweza kumpata.
Tunasikia fununu ni kupigwa walipigwa na wale watu sisi wenyewe hatujawajua.
Wanaharakati wa haki za binadamu wakiongozwa na Haki Afrika wametaka idara ya upelelezi wa jinai DCI ichunguze na ikamilishe haraka uchunguzi.
We want to condemn the act with the strongest terms possible and will agitate for justice and make sure that all the people found culpable are arrested and taken to court.
Na katika eneo la Kikuyu, familia ya marehemu Daniel Moshiri Njoroge, baba wa watoto wanne, inaomboleza kifo chake. Inadaiwa mwenda zake alipowasili katika lango lake, watu wasiojulikana walimpiga risasi tatu na kutoweka na simu yake ya rukono.
Familia iko na bibi na watoto nne, watoto wachanga, watoto wadogo. Ikiwa mtoto ile mdogo, ile mkubwa iko standard 5, wengine wako wapi? Wengine si wachanga, mtoto yule mdogo kabisa kuna mwezi 3.
Wakazi wa kijiji hicho cha Ng'amba wanalalamika ukosefu wa usalama. Kamanda wa polisi wa Ndeiya Rose Mnyolmo amesema uchunguzi umeanzishwa.
Kuna watu wengi wamekuwa hapa wanajenga nyumba, wanakuwa na mambo ya kusaidiana na watu wa kijiji. Wanakuja wanapigwa mpaka wanatoroka, wanatuacha. Sasa mpaka tunashindwa kukuwa na mali ni mzuri hapa ama iko namna gani?
Wakati huo huo, katika kaunti ya Kakamega, mwili wa mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Mwiyala ulipatikana umetupwa barabarani. Inadaiwa mwenda zake alipigwa kitutu na mjombake kwa madai ya kuiba mahindi kilo 4, redio na simu siku 4 zilizopita.
Venye mtoto mwenyewe alinielezea, aliniambia tu mfanyakazi mwenyewe ndiye alimuita akampea mahindi aende auze, alafu kama deal haikuingiana because ni kama alikuwa anataka kumpea 50, yeye akamwambia 50 bob ni kidogo.
By the time nikikuja alikuwa amefura humu na miguu na kwa mdomo huko amefura.
Japo juhudi za kumkamata mshukiwa ziligonga mwamba, uchunguzi umeanzishwa. Mwili umehifadhiwa katika hospitali ya Kakamega. Ben Kerera, K24, Nairobi.